Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba Jumamosi ya leo imekuendea vyema na kwa moyo mkunjufu nakaribisha kwa taarifa zetu za KTN leo wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni William Sila. Kama ilivyo ada siku ya Jumamosi, mtazamaji, tumekuandalia makala ya Tembea Kenya, na hii leo Moses Baya na Tobias Chanji wamezuru huko Kwale katika kisiwa cha Funzi. Mtazamaji, ni kisiwa ambacho kina historia ya kustaajabisha. Basi usikose kutazama makala hayo ya Tembea Kenya. Na katika sehemu ya pili makala ya Wako Wapi hii leo, mtazamaji, tunaye Catherine Ndereba ambaye ni mwanariadha wa siku nyingi na vilevile ni mwanamke wa pekee ambaye ameshinda mara nne mbio za Boston. Mtazamaji, ni baadhi tu ya yale ambayo tumekuandalia katika taarifa zetu, lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Wote ambao wamebora mali ya wananchi wanafaa kuwekwa ndani. There is no shortcut.
Afisa msimamizi wa kandarasi kaunti ya Nandi atiwa nguvuni baada ya kupatikana na kitita cha fedha zinazoshukiwa.
We are a third force. We are a movement that should be taken serious, and we have an agenda for this country.
Wagombeaji waliopoteza tiketi za Jubilee waunda ushirika wa wagombea huria na kuapa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta.
Nafikiri ilikuwa ni katika miaka 45 hivi, 1945. Mbuyu huu ulitumika na wanajeshi wa Kiingereza.
Katika Tembea Kenya tunakupeleka kisiwa cha Funzi huko Kwale, usikie mambo ya shetani yaliyoozwa kisiwani Pemba nchini Tanzania. Mtazamaji, maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi wamemnasa afisa mkuu wa ujenzi na kandarasi katika kaunti ya Nandi baada ya kupatikana na mabunda ya noti katika maeneo ya Langas. Alex Buigot alionekana kuuficha uso wake baada ya kufumaniwa na maafisa hao akiwa ameficha zaidi ya shilingi milioni 5.7 katika nyumba yake. Hata hivyo, asasi zinazohusika zinaendeleza uchunguzi ili kubaini endapo pesa hizo zilifujwa katika serikali ya kaunti ya Nandi.
Nimeshukuru sana wale EACC kwa kufanya kazi yao. Wale wote ambao wamebora mali ya wananchi wanafaa kuwekwa ndani. There is no shortcut. We are running out of resources. We have challenges in our hospitals. There are no medicine. Doctors sometimes have a low pay. Farmers sometimes have a low pay. Everyone, we need resources to do our roads. We need resources to have water. Wale wote ambao walihusika.